Kwanza tunamshukuru Mungu kwa jinsi kweli alivyotuwezesha, tunakwenda vizuri. Lakini kuna tatizo moja ambalo lipo kwa wanachama. Wanachama wengine wapo lakini kadi hawana za chama. Lakini la pili, hawalipii ada zao, wanakuwa ni wanachama maneno maneno. Jamani, waliokuwa na kadi za Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo niwaombe tulipe ada zetu kwa wakati. Toka uchaguzi umepita ule, miaka imekwisha, mpaka leo hii watu hawajalipia kadi zao. Kadi ni shilingi 1200. Kwa nini unaacha kulipia? Tunaomba mlipie ada zenu mapema. Kinyang'anyiro hicho kinakuja sasa, kikija na kuambia kama huna kadi huwezi kuingia kwenye kikao cha kuchagua. CCM hoye! Huwezi ukapewa ofa kwa sababu wewe upo tu, basi tukwambie ukae hapo kwenye kiti na wewe uwe mpiga kura. Haiwezekani. Atakayepiga kura ni yule ambaye ana kadi yake tayari na inalipiwa. Kuwa na kadi bila kuilipia, kama huilipii, wanachama huo amekufa, ni mufu. CCM hoye! Na sisi hatutaki muwe wafu.
Nataka hai.
Tunategemea tumuunge mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan na Daktari Nchimbi. Tukiingia kwenye mavikao tukiwa na kadi hizo, viongozi hawa lazima tusimame imara kuwasapoti, kwa sababu utakapokuwa na kadi ukipiga kura yako itamwezesha kura zake kuongezeka zaidi na zaidi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, siku zimebakia chache. Hawa wanazo kadi isipokuwa hawalipii. Kile kitambulisho cha mpiga kura kile mnacho jamani?
Tunavyo, vipo, tumevitunza kabisa.
Jamani, msivipoteze hivyo, mmevitunza vizuri. Maana yake kuna watoto wetu wakati ukifika walikuwa wanatuibia vyeti vyetu vya kura hivyo.
Wanaiba sasa hivi hawaibi
Hawaibi siku hizi, mnavifungia.
sasa.
Kwa hiyo niwaombe sana tujiandae, wakati huo utakapofika tumpe kura za ndio mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan na Daktari Nchimbi mwenza wake, tuwape kura zote.
Nani aibe mi kadi yangu napeleka?
Jambo lingine, ndugu zangu wanachama, katika maeneo mengi katika kata zetu tunakuta kuna migongano mingi sana. Watu hawapendani, watu wanachama kwa wanachama wanaonyeshana vidole, maneno hayaishi. Mimi niwaombe tuungane, tuwe kitu kimoja, hasa wakati huu tunaoelekea, tunatakiwa tuwe na umoja. Umoja mlionao muongeze zaidi. Utakuta wanachama mkutukanana wenyewe wanatukanana, hawaheshimiani. Eti hao si wapo hao? Hao wapo hawapo? Wapo hawapo? Niwaombe, manake ninaposema hayo kwamba si tayari tuna data zote. Tupendane, tusimame imara kukipigania chama chetu na kuilea jumuiya yetu ya wazazi. Hayo ndio mambo muhimu, ndio mambo muhimu tunayo yatafuta, sio mambo yale ya maneno maneno yasiyokuwa na tija, yasiyokuwa na faida.
Niwaombe makatibu wa chama na jumuiya kuhamasisha wananchi wajiunge kwenye Chama cha Mapinduzi ili tuwe na idadi kubwa ya wanachama. Lakini uhai wa chama au wa jumuiya ni kufanya vikao. Tukifanya vikao kwa wakati, tutajadili mambo mbalimbali ya chama, ya jumuiya, jinsi ya kutoka sehemu tulipo na tunakwenda. CCM oye! Viongozi wengi wamechaguliwa. Kuna wengine tangu wachaguliwe 2022 hajawahi kukanyaga kwenye kikao. Kweli sio kweli? Lakini kuna kaupepo kamepita juzi juzi, kamkutano mkuu wa CCM wa taifa kamesema kamati za utekelezaji.
Wapiga kura sasa hivi kila mtu anatafuta nafasi yake ni ipi. Wakati hata ukimuuliza wewe una ujumbe gani hajui, lakini sasa hivi anakuja kuuliza nafasi yake ili ajue yuko kwenye maokoto hayumo. CCM oye! Kwa mfano kwenye taarifa ya kata nimeona wakazi waliopo kata ya Ndala ni 13,323, lakini jumuiya ya wazazi ina wanachama 994. Hapo kuna gap kubwa sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuingiza wanachama. Kwa mfano kuingiza wanachama wa jumuiya ya wazazi ni kiumbe yoyote ambaye umri wa miaka 18, mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo tunatakiwa kuingiza wanachama wapya ili kuongeza idadi ya wanachama.
CCM oye! Kwa hiyo hiyo yote inaonyesha nyie mnafikiana na pendekezo la mkutano mkuu au azimio. Kwa hiyo jukumu letu ni kukumbushana yale mazuri ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais kama mkuu wa nchi, na pia tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu apate maisha marefu yenye baraka. Lakini pia amani yetu ina thamani kubwa. Si mmeona ndugu zetu wa Kongo wanavyoteseka? Ni vita ya wenyewe kwa wenyewe. Mmeona Tanzania imekuwa ndo kimbilio. Walifanya mkutano wa kwanza za nani Zimbabwe, haukufanikiwa, lakini walivyoambiwa waje Tanzania, kila mmoja alikuja kwa weledi mkubwa, kwa sababu wanaamini Tanzania ni mahala salama, kwamba utatoka utaacha nchi yako utakuja kwenye mkutano utaikuta salama. Kuna maana pengine mtu akiambiwa enda anaona kama mtego, nikienda nitakuta watu wameshaninyang'anya, si ndio? Kwa hiyo lazima tuilinde amani yetu. Sasa na Mheshimiwa Rais ana jukumu kubwa hilo. Rais wa nchi akiumba, nchi inayumba na hakuna mtu anaweza akafanya jambo lolote. Kwa hiyo tuna jukumu la kumuombea, lakini kumtia moyo, kwa sababu pamoja na kwamba ana wajibu wa kufanya kazi, lakini lazima tumtie moyo, sababu angeweza kusema bana, mimi kwa miaka ambayo nimetumikia, kwa stahiki ambazo nitapewa mpaka mwisho wa maisha yangu, kwa nini nisipumzike? Lakini amesema bado na nguvu na hali ya kutumikia nchi. Kwa hiyo na sisi kama wanachama na wananchi wa Tanzania lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini pia na katibu mkuu ambaye ni mgombea mwenza. Kwa hiyo niseme tu kwa hayo machache, tunawapongeza watu wa kata mjini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze wewe na kamati yako, yaani katika uhai wa wazazi. Mimi nimeshakuwa mwenyekiti wa wazazi miaka ya 95 pale. Leo nakumbuka ule uhai umeurudisha wewe.
Sema usiogope, sema. Sema. Usiogope, sema. Sisi wazazi hatuogopi mageuzi, sema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokuwa mwenyekiti wa wazazi wilaya Kahama, Kahama ilikuwa ina kata zaidi ya 38 na nilifanya kazi ya kuzunguka kata kwa kata, na baadhi ya kata nimezunguka na matawi, na hiyo kazi unaifanya wewe. Hapo katikati palipita hewa. Tuzungumze ukweli, mnyonge mnyonge haki yake mpeni. Sio tunakaa tu kwa siku wengine pale, hapana. Wewe unahitajika upate sifa hizo, na mimi nakutambua kwa sababu huyu ni mpiganaji. Nikasema mimi nimshukuru na nimpongeze mwenyekiti wetu wa wazazi. Mungu akubariki na kuwezeshe zaidi.
Amina.
Na sisi tutakuunga mkono daima. CCM oye! Kata ya mjini oye!